Hujambo mwanamchezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako. Tunakukusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania, na sio Tanzania tu, mpaka mpakani mwa nchi ya Tanzania, mpaka huko nje ya nchi huko, yani Ulaya huko. Tunakusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media, ili upate kuenjoy kabisa popote pale ulipo. Nami nikusihi tu kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe ili hata siku nyingine uweze kufikiwa na habari zetu kiurahisi kabisa popote pale utakapokuwa. Nami sitaki kupoteza muda wako na wakati, lakini habari kubwa ni kupona usiku leo ni kuhusiana na kombe la mabingwa wa Afrika. Yani tunaona Simba Sport Club ambayo ilifanikiwa kuendelea kuchuana katika michuano hii ya kombe la mabingwa wa Afrika, lakini Simba Sport Club waliweza kufunga safari na kuelekea huko nchini Guinea kwenda kukabiliana na timu ya Horoya, ambao tunaona mchezo wao umeweza kuchezeka leo saa 1 na timu hii ya Horoya huko nchini Guinea, lakini mambo hayakuwa rahisi kivyo. Tunaona Guinea hao Horoya waliweza kuongoza goli moja katika kipindi cha kwanza, lakini mambo yalikuwa ni magumu, hayakuwa kirahisi hivyo. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba waliendelea kupambana angalau waweze kusawazisha, lakini hali haikuwa rahisi hivyo. Lakini tunamwona kocha aliyesajiliwa mpya katika kikosi cha Simba Robertinho, kila alipojaribu kufanya mabadiliko, lakini mambo yalizidi kuwa magumu. Lakini Simba walifeli wapi, au tatizo lilikuwepo wapi, au kisa walikuwa nchi ya ugenini ndio maana wameweza kukosa ushindi, yaani wameshindwa hata kusawazisha? Ni kwa nini? Shida ilikuwepo wapi? Je, tatizo limetokea kwa kocha au tatizo lilikuwa kwa wachezaji? Lakini mambo hayakuwa rahisi kihivyo. Lakini hawa Horoya pia nao watafunga safari na kuelekea huko nchini Tanzania, ambapo wataenda kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kiuhalisia ni kwamba mtu akija hapa hatoki hivyo hivyo kama alivyokuja, yani hatoki kama alivyokuja. Sasa Simba Sport Club wamejipanga, iwapo hawa Horoya watakuja huku kwa Mkapa watapigwa magoli mengi. Sasa mashabiki wa Simba, kaeni mkao wa kula, hawa Horoya watakapokuja huku watapigwa magoli mengi. Na hii ni Sam Media Online TV, ni kusihi tu endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu. Na hii ni Sam Media Online TV.